Waebrania 11. Soma aya ya kwanza. Sio mioyo yetu itakavyo, moyoni mdanganyifu humdanganya hata mwenyewe. Yawe huchunguza mioyo. Yeremia 17, soma aya 10. Si kila mtu aniitaye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Mwokozi alisema, sio mioyo yetu itakavyo, moyoni mdanganyifu humdanganya hata mwenyewe. Yawe huchunguza mioyo. Yeremia 17, soma aya ya 10. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Yakobo ni 2:26. Sio mioyo yetu itakavyo, moyoni mdanganyifu humdanganya hata mwenyewe. Yawe huchunguza mioyo. Yeremia 17, soma aya 10. Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mithali 16, soma aya ya 20. Sio mioyo yetu itakavyo, moyoni mdanganyifu humdanganya hata mwenyewe. Yawe huchunguza mioyo. Yeremia 17, soma aya ya 10. Oh, Yawe tusaidie kutii neno lako. Kalamu ya waandishi imebadili amri, tusiangamie na dunia ikatayo sheria. Sio mioyo yetu itakavyo, moyoni mdanganyifu humdanganya hata mwenyewe. Yawe huchunguza mioyo yoyo. Yeremia 17, soma aya ya 10. Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini